Wow, hii ni fursa nyingine hii kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFARMS Mashamba Yanayotembea. Tazama kila video moja unaotazama una nafasi ya kujishindia pesa taslimu shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000. Wow. Kufanya hivyo rahisi sana, nenda YouTube kisha tutafute kwa jina la AJEFARMS Mashamba Yanayotembea. Ukishatuona basi subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na tazama videos zilizopo hapo. Kila video ndani yake tumetaja namba ya siri ya video hiyo. Hiyo namba kisha unainakili na kuiandika chini ya video husika. Andika hiyo namba ya siri iliyotajwa ndani ya video hiyo, na papo kwa papo utaweza kujishindia shilingi 20,000 hadi 50,000. Mshindi atapatikana ndani ya risali moja tangu video yenyewe kupostiwa, na mshindi atapatikana ni yule ambaye ataweza kuandika namba ya siri akiwa wa kwanza ndani ya risali moja.
Karibu tena katika somo la leo, somo la uchakataji wa matunda, na matunda yetu ya leo tutakayoenda kuyachakata ni nanasi. Utajifunza hatua zote kuanzia namna unavyopokea nanasi mpaka hatua ya ukaushaji, na hapo katikati utajifunza vitu vya msingi vya kuzingatia. Anayekuletea somo hili ni mimi Deogratias Majenge, afisa usalama wa chakula kutoka kampuni ya AgriCycle Global Tanzania. Hatua ya kwanza tunapopokea matunda, hatua ya kwanza ni kuchambua matunda, kuondoa matunda ambayo ni mabaya, matunda ambayo hayajaiva au yaliyooza. Kwa hiyo tunabakiza matunda mazuri ambayo yameiva vizuri na ambayo hayajaoza na ambayo hayajaharibika. Kwa hiyo matunda yetu tulionayo kwa leo ni haya mawili ambayo yameiva vizuri katika kiwango kinachotakiwa, wala hayajaoza na hayana tatizo lolote, hayana jeraha lolote. Ndio matunda ambayo tunaenda kuyatumia katika uzalishaji. Baada ya kuwa tumepokea matunda yetu na tumechukua matunda ambayo ni mazuri, hatua inayofuata ni kutoa sehemu ya juu kama hivi anavyotoa, na kwa upande huu unatoa sehemu hii ya juu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeondoa hizi sehemu za juu za nanasi, hatua inayofuata ni ya kwenda kupima ili kujua uzito wa nanasi au malighafi tunaweza kuzitumia katika uzalishaji wetu. Hatua ya sasa ni hatua ya upimaji wa uzito ili tujue uzito wa matunda yanayoingia katika uzalishaji. Kwa hiyo tutachukua kifaa kama kreti au kifaa chochote tuko nacho, kwanza tunakiweka kwenye mzani, tunajua uzito wake, na kwa kifaa hiki uzito wake ni kilo 1.5. Kwa hiyo tutachukua matunda yetu ambazo ni nanasi, tunaziweka ambazo kwa ujumla zimeleta kilo 5. Kwa hiyo tutachukua kilo 5, tutatoa kilo 1.5, na hivyo tutajua kabisa kama matunda yaliyoingia katika uzalishaji ni kilo 3.5.
Ziko mezani pale.
Vifaa vyote vinavyotumika kwenye uzalishaji kabla havijaanza kutumika sharti vioshwe vizuri, na kinachooshwa sasa hivi inaitwa cutting board, ni ubao wa kukatia matunda, na unafuata hatua zote tatu. Unaanza katika hatua ya kwanza ya kuosha, hatua ya pili ni ya kusuuza, alafu hatua ya tatu ni ya kutakatisha. Visu navyo vinaoshwa, vitasuuzwa na pia vitatakatishwa ili kuhakikisha kwamba vifaa vyote vinavyotumika vinakuwa safi na salama. Humo ni dakika 2. Kwa hiyo hivi vifaa tayari vipo kwenye maji ambayo yamechanganywa na dawa na vitakaa kwa muda wa dakika 2 ili kuhakikisha kwamba vinatakatishwa vizuri na wadudu wote ambao wanaweza kuwa wamebaki, basi wote tunahakikisha kwamba wameondolewa. Pia hata vikaushio vyetu ambavyo tutavitumia kukaushia matunda navyo kabla havijaanza kutumika ni lazima vikaushwe kwanza, vikasuuzwe na kupitishwa kwenye maji yenye dawa Ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyombo ambavyo ni visafi na hivyo chakula hakiwezi kuchafuliwa kwa namna yoyote ile. Hii ni hatua ya kusuuza na hatua ya mwisho ni ya kutakatisha. Kaushio vinapaswa pia na vyenyewe kutakatisha kwa kutumia maji yaliyochanganywa na dawa ili kuhakikisha kwamba wadudu wote ambao wanaweza wakawa walikuwa wamebaki baada ya kusuuza wanaondolewa, na hivyo kukifanya kikaushio kikawe safi na salama kwa ajili ya matumizi ya chakula. Kwa hiyo hii ni dawa ya sodium hypochlorite ambazo tumepima mili 8.5, tunaziweka kwenye maji ya ndoo ya lita 20. Alafu baada ya hapo tutachanganya haya maji. Faida ya hii dawa kuharibu wadudu wadogo wadogo ambao wanaweza wakawa kwenye maji na kuharibu wadudu pia ambao watakuwa wamejibakiza kwenye sehemu ya juu ya matunda. Kwa sababu ya nanasi namna ilivyo, ukiangalia huku yenyewe tulisema jana kwamba yenyewe ile ilikuwa ni smooth surface, lakini sasa tunasema ni rough surface, unaona? Na maana uwezekano wa wadudu wengi kuwa humo ndani ni mkubwa. Kwa hiyo humu tunashauriwa ikae kuanzia dakika 3 mpaka dakika 5. Haya matunda tayari yamekaa kwenye maji ya dawa kwa muda wa takriban dakika 3 na sasa yako tayari kwa ajili ya kuendelea na matumizi mengine. Kwa muda huo tunaamini kabisa bakteria wote na wadudu wote waliokuwa wamejishikiza kwenye sehemu za juu na za ndani za maganda haya tayari wameshaharibiwa. Kwa hiyo tunachukua matunda kwa ajili ya kuendelea na shughuli ya ukataji. Kwa hiyo gloves huwa zinakaa mifukoni kwenu.
Elezea.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kumenya matunda, watu wote watakaohusika katika umenyaji wa matunda ni lazima wavae gloves kama kifaa kinga kimojawapo kinacholazimishwa au kinachoshauriwa kuvaliwa kabla ya usindikaji wa chakula. Hii ni meza itakayotumika kumenyea matunda na ni meza ya stainless steel. Lakini kabla ya kuitumia ni lazima tuhakikishe kwamba ni safi. Kwa hiyo tutaanza katika hatua ya kwanza ya kuisafisha hii meza ili iwe safi, kuondoa uchafu wote, na baada ya hapo tutaisuuza kwa kutumia maji yenye dawa ya sodium hypochlorite ili tuhakikishe kwamba wadudu wote wanaondolewa. Hatua ya sasa ni hatua ya kumenya nanasi. Nanasi itamenywa kuhakikisha kwamba maganda ya juu yote yanatolewa vizuri, lakini kuhakikisha kwamba nanasi haibakizwi na yale macho macho. Kwa hiyo ni kumenya vizuri ili kuhakikisha kwamba uchafu wote wa juu unaondolewa. Kwa hiyo baada ya kumenya, maganda yanachukuliwa na yaweka kwenye kifaa ambapo yataenda kutupwa kwenye eneo la uchafu. Kwa hiyo baada ya kumenya nanasi vizuri, hatua inayofuata ni ya kukata vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo nanasi itakatwa vipande viwili katikati, alafu pia kila kipande kitakatwa tena katikati, na mwishowe kupata vipande vinne kutoka kwenye nanasi moja. Na baada ya hapo tunaanza kukata vipande vidogo vidogo vyenye ukubwa wa milimita 5. Milimita 5 ni muhimu kwa sababu ndo itasaidia hivi vipande vya nanasi viweze kukauka kwa wakati. Ukikata vipande ambavyo ni vikubwa zaidi vitachelewa kukauka, lakini ukikata vidogo zaidi wakati wa ukaushaji vitanyauka na kutengeneza nyuzi nyuzi, na hivyo kitakuwa hakiwezi kubaki na sura yake ya awali.
Hata hivi tunaweza kutumia hata hii inaweza.
Hiki ndio kipande cha nanasi ambacho tayari kimekatwa na ndio tutakachoenda kukipanga vizuri kwenye kikaushio kwa ajili ya ukaushaji. Kwa hiyo vipande vyetu tulivyovikata tayari tunaviweka kwenye ndoo ambayo ni safi, ambayo imesafishwa na kupitishwa kwenye maji yenye dawa kwa ajili ya kuvipanga kwenye vikaushio ili tuende katika hatua ya ukaushaji. Baada ya kumenya, gloves ambazo zinakuwa zimevaliwa wakati wa umenyaji zinapaswa zivuliwe, alafu na mchakataji anapaswa kuvaa gloves nyingine kabla ya kuanza kupanga vipande vya nanasi kwenye vikaushio. Hatua inayofuata ni kupanga vipande vya nanasi kwenye vikaushio. Vipande hivi vya nanasi vinapaswa visipandane, lakini vinapaswa kubanana. Kwa hiyo vinapangwa vizuri ili kuruhusu vipande vyote viweze kukauka kwa kiwango sawa, lakini haviruhusiwi kupandana kwa sababu kipande cha juu kitawahi kukauka, lakini kipande cha chini yake kitachelewa.
Eh, tumekuwa watatu inaweza sawa.
Baada ya kuwa tumepanga vizuri vipande vyetu vya nanasi kwenye vikaushio, hatua inayofuata ni kufunika vikaushio vyetu, na baada ya hapo tutabeba vikaushio vyetu na kuvipeleka kwenye eneo la ukaushaji. Hili ndiyo eneo la ukaushaji, na hizi ndizo chanja zetu ambazo tunazitumia kuweka hizi tray, na kama inavyoonekana tray ambazo tumekuja nazo tayari zilisha kwenye vichanja. Na kabla ya kuweka tray tunahakikisha kwamba kwanza kuna neti kabla kwenye kichanja, tunaweka tray, alafu ndio tutakuja tunaweka neti nyingine kwa ajili ya kufunikia juu. Faida ya hizi neti ni kuzuia wadudu wowote wale kutokea kwenye hewa na kwenye mazingira kwa ujumla kuingia kwenye matunda kupitia kwenye vitundu vya vikaushio vyetu. Hatua ya sasa ni ya kufunika vikaushio kwa kutumia neti, na kwa sababu tulishaweka neti moja ya chini tukaweka vikaushio, ni lazima tuweke neti nyingine juu ya vikaushio ili kuzuia wadudu wote kutoka kwenye mazingira wasiweze kuingia kwenye vitundu vidogo vidogo vya tray na kuathiri matunda yetu na kuyachafua. Kufikia hapo tunakuwa tumemaliza hatua ya kukausha. Kwa hiyo tutaendelea kutembelea hili eneo kila baada ya masaa mawili mawili kuangalia shughuli ya ukaushaji inaendeleaje. Hii ni sehemu ya nje ya sehemu ya kukaushia matunda. Ni sehemu ambayo tunatumia kwa ajili ya kunawa mikono, tunaita hand washing station. Ni sehemu ambayo kunakuwa na maji, kunakuwa na sabuni, na maji sharti yawe yametibiwa kwa kutumia dawa yenye chlorine. Kwa hiyo mtu yeyote yule kabla ya kuingia kwenye eneo la kukaushia matunda ni lazima anawe mikono na atakate, ili kuhakikisha kwamba anapoingia ndani na kuanza kushika vikaushio hawezi kuchafua mazingira ya ndani na chakula kwa ujumla wake.
Ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii bila kikomo, usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJEFARMS, mashambani yanayotembea.